Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri wa mambo ya nje ya Rwanda apokelewa kwa heshima zote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Imefanyika hiyo siku ya tarehe 6. Tarehe 6 ilikuwa tarehe 5. Bwana Olivier Nduhungirehe Olivier, waziri wa mambo ya nje ya Rwanda ambaye alikuja kuizuru Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amepokelewa kwa heshima zote. Majeshi ya FARDC yanapiga saluti huku gavana wa mkoa huo Bwana Peter Chirimwami naye pia akipiga saluti na kumpokea waziri wa mambo ya nje ya Rwanda. So ili kwanza kupata habari zetu za moto, make sure kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV, and don't forget kwamba tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto. Na usisahau pia kwamba tuna WhatsApp group ili kujiunga na wana na mamia ya B1 fan. Make sure kwamba unaingia kwenye description hapo na utakuwa unapata habari zetu za moto. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda wana historia ambayo sio nzuri sana, baada tu ya kifo cha alikuwa rais wa nchi hiyo ile miaka ya 1994 Habyarimana, ambaye aliuliwa kwenye akiwa kwenye ndege pamoja na rais wa Rwanda wa Burundi, na mauaji yake yaliweza kupelekea nchi ya Rwanda kuingia kwenye machafuzi ya hali ya juu. Kwa maana kabla ya hapo kwamba Rwanda walikuwa na ukaribu sana na nchi ya Zaire chini ya utawala wa Laurent Desire Mobutu Kuku Ngbendu Sese Seko wa Zabanga Maresha. Sasa hili ikapelekea ule ukaribu kuwa mwingi na nchi zilikuwa ziko na utawala mmoja. Kipindi hicho Rwanda ilikuwa inatawaliwa na Mtutsi na Muhutu ambaye alikuwa rais. Ya kipindi hicho Watusi pia walikuwa wapo, lakini walikuwa nahisi kama wananyanyapaliwa vile. Na baada ya hapo kufa kwa Habyarimana, vita ikazuka na ndio ikatokea mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 ambako majeshi ya RDF yalikuja na kuingia Kigali na kuweza kuchukua nchi ya Rwanda, kisha wale Wahutu ambao ni FDLR wakakimbia nchi hiyo na kujikuta kwamba wanakimbilia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maelfu ya watu walikimbilia Goma na wakiwa kuna bunduki zao, wamoja na bunduki na wengine pia hivyo. Lakini kipindi hicho serikali haikuweza kuwa na makini sana, wakawaruhusu watu wakaweka kwenye kambi na wakaingia, hawakuweza kupewa kadi za ukimbizi ama wakuweza kuwekwa kama wakimbizi. Ilikuwa ni ile tu watu wanawekwa wanapewa hifadhi kisha wanakaa, na mwisho siku wakaanza kujitawala, wakatawala mpaka wakatawanyika na kuanza kwenda kujitafutia maeneo mengine, na ndio wakatengeneza kikundi cha FDLR. Kwa nini nilianza huku? Nilianza huku ili niweze nikuonyeshe kwa nini Rwanda inajali sana kwa jinsi wao wanasema. Kwa nini Rwanda wanajali sana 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 Kongo, kuingia Kongo, kupigana Kongo? Kwa sababu wanasema wanakuja kuwa track hawa FDLR. Na ukizingatia hichi kitu ni kitu ambacho sio sahihi. Sio sahihi. Rwanda washafanya operation ya Mutualization Forces zaidi ya mara tatu kati ya RDF na FARDC. Amani leo, Sokola sijui nini, sijui tujenge nini amani, washakuja wanaingia majeshi ya Rwanda wanaingia Kongo. Kitendo cha Vital Kamerhe kujiuzulu kama spika wa bunge kipindi cha utawala wa Joseph Kabila ni kwa sababu ya makubaliano Ya serikali ya kuwaingiza wanajeshi wa Rwanda kuja kupambana na ADF, na walikuja wakaingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walifanya nini? Je, waliomaliza ADF? Lakini mwisho siku badala ya kupambana na ADF wao wakaanza kuingia kufanya biashara za madini, wakaanza ingia kuanza kuchimba madini, wakasahau kilichowaleta. Baadaye ile operation ikakufa, wakatengeneza operation nyingine ikawashinda, wakafanya nyingine ikawashinda vile vile. Na ndo hapo kaja sasa machafuko, makundi mbalimbali yakaanza kuzuka, makundi mengi yakazuka, ikaja CNDP zikaenda zikaisha M23, na baadaye M23 ilivyokuja kuwa na nguvu ikapelekea mpaka nchi ya DRC kuweza kujitolea chini ya Jenerali Bauma na Kanali Mamadou Ndala. Baada ya kuweza kupamba moto kwa M23, Mamadou Ndala chini ya Jenerali Bauma wakaweza kuwapiga M23 na kuwafukuza kabisa, wakakimbilia Uganda, wengine Rwanda na wakasambaratika. Lakini mwisho siku tena serikali ya Kabila ikaja ikaingia makubaliano mengine ya kipuzi kabisa yaliyopelekea tena M23 kuweza kuanza kulalamika upya na hivyo kurudia tena nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini walirudia wakiwa chini ya usimamizi na uangalizi wa Paul Kagame. Hii ndio imekuwa iko piwa kabisa. Unaona? Kwa hiyo baada ya kuingia kwao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakapelekea kuanza kuchukua maeneo na huku wakilazimisha serikali waweze kwenda kwenye mazungumzo. Na utafahamu tu kwamba baada ya Rais Felix kuingia madarakani aliweza kufanya ziara ya kwenda Rwanda. Akaongea na Paul Kagame na akamwalika Paul Kagame kuja Kinshasa, akaja akamwita ndugu yangu, mon frere. No, yote ilikuwa ni kujaribu kumsogeza Paul Kagame karibu ili aweze kujua una shida gani, shida yako ni nini. Kagame anasema shida yangu mimi ni FDLR, nahofia kwamba FDLR wanaweza kurudi Kigali na wakaja kuipindua serikali. Mbona mlikuja huku zaidi ya mara tatu lakini mkawashindwa, mnataka tufanye nini? Oh, tunataka sisi kuweza kuwa nani? Kuwapiga FDLR. Kwa hiyo tufanyeje? Mtuache tuingie ili tuwapige. Tena mwingine na mlikuwa mkashindwa? Hapana. Inabidi tufanye njia nyingine. Ndio hapo sasa Kigali na yenyewe pia ikapita inachukia na ndo kuweza kuanza kuwa wanafanya ubalozi wao ambao ulikuwa unafungwa ukafunguliwa, lakini ubalozi ule ule ukawa unaweza kuwa unapeleleza tena kuanza kupeleleza intelijensia ya nchi na kupeleka taarifa zote Rwanda. Lengo la wenye Rwanda lilikuwa ni M23 waweze tena kuingizwa ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walikuwa wamekwisha kufanya haka kamfumo kwamba wanatengeneza rebellion, uasi, kisha ule uasi kulingana na faiblesse ya arme, udhaifu wa majeshi ya FARDC na serikali pia ambayo ilikuwepo, ule uasi wanakwenda kwenye mazungumzo. Wakienda kwenye mazungumzo wanalilia kwamba wapewe mahitaji yao hivi na hivi na hivi na hivi. Wanapewa vyeo vyao vyote, wanaingia jeshini. Baada ya miaka tena wanatengeneza uasi mwingine. Lengo la Kagame ilikuwa ni kuinfiltrate armée congolaise na maservisi zote za renseignement, waweze kuwa Wanyarwanda ambao wanatumika kwa niaba ya Paul Kagame wawe wengi ndani ya majeshi yetu na vyombo vyetu vya usalama. Kisha ili itakuwa ni rahisi kuweza kudestabilize mainstitution zote za serikali. Sasa hilo swala Felix akaligundua mapema na ndio akaanza kuvunja ile mizizi ambayo Rwanda ilikuwa inaweka. Rwanda ikapita inagumuka. Na kitu kingine cha pili ambacho Rwanda ilisema kwamba inataka ije iwasaidie Wanyarwanda ambao Wanyamulenge wa Kinyarwanda ambao wanaishi Kongo, wawatetee. Sasa tunajiuliza, eske Rwanda hakuna Wakongomani? Toka lini jeshi la Kongo lishaenda Rwanda kwamba linakwenda kuwalinda Wakongomani ambao wanaishi Rwanda? Hizo zilikuwa ni sababu kubwa mbili za majeshi ya Rwanda kuingia kuja nyuma ya M23 na hivyo kuweza kuingia na kuweza kuleta machafuzi. Ya nimekwambia hivyo ili uweze kujua kwamba uhusiano wa Kongo na Rwanda umevurugika kwa sababu gani? Ni kwa sababu hiyo. Na ujio wa waziri wa mambo ya nje ya Rwanda amekuja kufanya nini? Ndio hiki ambacho tunakwenda kuzungumza hapa sasa hivi. Baada ya hayo yote kuweza kushindikana na serikali ya Kongo kukataa kabisa kuzungumza na Wanyarwanda, ndio ikapelekea mahusiano ya Kongo na Rwanda kufa, na hivyo rais wa Kongo kuanza kumnyoshea kidole Paul Kagame hadharani na kuitangazia Umoja wa Mataifa na mataifa yote kwamba kama nchi yangu inakosa amani navamiwa na muuaji mwagaji damu ambaye ni Bwana Paul Kagame, ambaye hataki Wakongomani waweze kuishi na amani. Mamilioni ya Wakongomani wamekwisha kufa kwa vita hii ya takriban isiyopungua miaka 30, na yote hii iko chini ya kichwa cha Bwana Paul Kagame. Ikaleta uhasama mkubwa na hivyo kupelekea nchi hizo mbili kuingia katika vita ya hali ya juu. Sasa waziri wa mambo ya nje wa Rwanda ameweza kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya miaka takriban mitatu hivi tokea, kama sio minne, tokea Kongo iweze kuvunja katu katu mahusiano yake na Rwanda na kuweza kumtimua balozi wa Rwanda ambaye alikuwa yuko Kinshasa. Hii inaenda katika hali ya kisiasa. Wanasema ndani ya siasa yote yanawezekana na hakuna kitu ambacho kinamalizika ndani ya siasa, kwamba vita uwanga haimalizi matatizo, lakini matatizo waga yanamalizwa kwa mazungumzo. Unaona hata hii vita ambayo iko inaendelea Ukraine na Russia, hapo kuna mawili kama alivyosema Bwana Nicolas Sarkozy, labda mmoja amalize mwenzake kabisa, ama wakubali kukaa kwenye mazungumzo, na mmoja kumaliza mwingine, hilo haliwezekani, sababu taifa huwezi ukalimaliza lote. Ama mzungumze ili muweze kupata suluhu. Sasa huyu jamaa Bwana Olivier Nduhungirehe, ndio jina lake ni Olivier Nduhungirehe, waziri wa mambo ya nje ya Rwanda ambaye ni chief wa diplomasia ya Rwanda, alikuja kushiriki katika kikao ambacho kipo kilifanyika cha hard hoc kinaitwa MVAR, na kikao hicho ni mahususi kwa ajili ya kutafuta amani na ushirikiano kati ya Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Na hakuja peke yake, pia alikuja na waziri wa mambo ya nje wa Angola, na Angola akiwa kama ni mpatanishi wa haya mazungumzo, ili wote kwa wawili waweze kuja washirikiane na waweze kupata solution ambayo itapelekea Kongo kuweza kuwa na amani ya kudumu. Ujio wake ni kwa ajili ya kushiriki kwenye huo mpango wa kutafuta amani. Wakati huo huo, wawakilishi wa Rwanda na wale wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kongamano la Umoja wa Mataifa huko Geneva, ambako ni la haki ya binadamu, ambako Rwanda ndio, Kongo ndio iliweza kutambulisha na kuleta ushahidi na makaratasi chini ya msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waziri wa mawasiliano Bwana Patrick Muyaya, na hivyo kuweza kuweka bayana na kuonyesha ni kiasi gani nchi ya Rwanda jinsi inavyofanya na matatizo ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa hii vita ambayo Rwanda imeileta kimaksudi, lakini sio kwa ajili ya faida ya Wakongomani. Vile vile Rwanda imekataa. Hii ni kawaida ya Rwanda. Rwanda imekataa kwamba yenyewe haihusiki na haya na huu mpango. Haya yote ambayo Kongo iko nasema dhidi yake haihusiki. Kwa utofauti ni Kongo ndiyo iko inaisupport FDLR Nyatura ambao ni waasi waliokimbia kutoka Rwanda na hivyo wanataka waende waipindue serikali ya Rwanda. Sasa na yeye kama iko nafanya hivyo, iko najaribu kujitetea, anajaribu kulinda mipaka yake ili FDLR wasiweze kuvuka na kwenda kuangusha utawala wa Paul Kagame. Sasa kuna wakati Rais Felix alisemaga kwamba Wakongomani hawana shida na Wanyarwanda na Kongo haina shida na Rwanda, ila Kongo ina shida na kiongozi wa Rwanda pamoja na mfumo wake. Unaona?
Kongo ni shida ya kiongozi wa Rwanda pamoja na mfumo wake. Na huo mfumo ambao upo ni utawala wa Paul Kagame. Sasa ile pia ikiweza kutishia usalama wa serikali ya Kagame, kuna kusema kwamba Kongo iko na wahami FDLR kwa ajili ya kwenda kuiangusha serikali ya Kagame. Kwa hiyo Kagame akaweza akapita na anaongeza vikosi vingi mpakani, na pia nyuma pazia akiwa iko na wa support waasi wa M23. Mkuu wa diplomasia ya Rwanda ambaye aliweza kupokelewa na gwaride la jeshi, huku gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Peter Chirimwami pia akiwepo pamoja na waziri huyo wa Angola. Ilionyesha ni furaha ya kipekee na tabasamu ambayo aliweza kuitoa na ukaribisho ambao alionyeshwa ukarimu wa hali ya juu, iliweza kutafsiriwa kwamba inawezekana ikapelekea mahusiano ya nchi hizo mbili kuweza kurejea, na labda haya mazungumzo yanaweza kuzaa matunda, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wanatarajia. Wote wanatarajia waweze kukaa kwenye meza ya mazungumzo ili waweze kuzungumza. Sasa watazungumza na nani? Maana M23 wao wanasema kwamba wao ndio wanaopambana na ndio wanatakiwa serikali iweze kuzungumza nao. Na serikali nayo inasema kwamba haitazungumza na M23 maana wao ni puppet. Wao ni midori, wao ni vibaraka tu. Kwa hiyo atazungumza na bosi wao ambaye ni Rwanda, ambaye ni Paul Kagame. Unaona? Kisha Paul Kagame naye anakuambia kwamba hizo story za M23 hazimwangalii, ni story za Wakongomani wao kwa wao. Kwa nini yeye atahusishwa kwenye story za Wakongomani wakati hizo ni Wakongomani wenyewe kwa wenyewe ndio wako wanapigana? Sasa utakuja kugundua kwamba hapa kunakuwa ka mchezo ka Rwanda. Gisi Rwanda iko inajaribu kucheza cheza mchezo hapo, mali iende kushoto, iende kulia, iende mbele, iende nyuma, inakuwa haiko wazi, haifunguki. Ni ile tu kwamba serikali ya Kongo bado haijaona, na kama ishaona basi watakuwa ni wabovu. No, kwa sababu haiwezekani kwamba M23 anakuambia inatakiwa uzungumze na sisi, sio na Rwanda. Rwanda anakuambia mimi sio support M23, najua shida ya M23 ni Wakongomani wala sio ya Rwanda. Sasa utashinda huko unaenda de gauche à droite kutafuta nini? Hapa solution ni moja tu. Nasemaga mara mingi solution ni moja. Huwezi kuingiliwa na nyoka ndani ya nyumba yako kisha uko na mpanga labda fimbo hivi ya kumpiga nyoka, kisha uko unalala naye mle mle ndani na unasema niko namtafuta nyoka tu mpaka nimpige. Unaweza kulala ndani na nyoka na yuko ndani ya nyumba yako. Hutalala kwa amani mpaka uhakikishe kwamba nyoka unampiga, unamua, ndipo utalala. Lakini utakuwaje uko na fimbo, uko unahangaika uende kushoto, uende kulia, uende nje utafute majirani, jirani kuna nyoka wako amekuja huku, njoo mchukue, njoo mtoe. Jirani atakwambia nyonyo, nyoka sio kwangu huyo bwana. Yuko ndani yako, ndani ya nyumba yako. Mtoe mwenyewe. Kwa hiyo hutahangaika kukimbilia jirani, jirani njoo njoo njoo, njoo. Wewe peke utahangaika na nyoka, utamkamata nyoka, ukimuua nyoka basi habari kuisha. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa wa serikali ya DRC. Isishinde kuna jisumbua sumbua Rwanda, Rwanda mara twende huku Angola tuzungumze hiki tufanye hiki. Rwanda ishasema yenyewe inazungumza tu kwa ajili ya kupangilia mipangilio ya FDLR. Unaona? Ya, inasema kwamba kama iko naweka majeshi zake mpakani ni kwa ajili ya kulinda maslahi yake dhidi ya waasi wa FDLR. Lakini masuala ya M23 hayo ni masuala ya Wakongomani wao wenyewe, maana M23 ni Wakongomani wala sio Wanyarwanda. Kwa hiyo kwa upande wangu sio kama haya mazungumzo yatakuwa na faida yote. Na ujio wa waziri wa mambo ya nje ya Rwanda nchini, oh, sawa tupo majirani, hatuwezi sema kwamba jirani anakuja au tumfukuze ama tumfanyie mambo ya ovyo ovyo, ambapo hapana, ni jirani, lakini pia ile ni kuonyesha udhaifu wa hali ya juu. Ni kwamba hatuelewi ambacho tuko tunafanya. Hatuelewi tuko tunafanya nini. Serikali yetu haijielewi. No. Maana serikali ambayo inajielewa, yenye kuwa thabiti, yenye kuwa makini, yenye kuwa na uchungu wa jinsi iko na inadhalilishwa na Rwanda, haiwezi kufikia kwa ile hatua.
Wala isingeruhusu hata huyu bwana aingie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini imetokea hivyo, hatuna chaguo. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Hiyo ndio ambayo nilitaka niweze kushare na wewe siku ya leo. Mengine tukutane hapo baadaye kwa taarifa zingine za moto. Chao chao.
Waziri wa mambo ya nje ya nchi ya Rwanda akiwa akitokea nchini Rwanda, na hapa ni katika boda ya Gisenyi ambako aliweza kuvuka mpaka na hivyo kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuweza kupokelewa na gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Peter Chirimwami, Bwana Olivier akiwa na delegation kubwa ambao waliingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia waziri wa mambo ya nje ya Kongo na yeye pia akiwepo hapo pamoja na waziri wa mambo ya nje ya nchi ya Angola, wote wakiwa wote, lengo likiwa ni kuweza kuweka mambo sawa katika huu mpango wa lancement du mécanisme de verification ad hoc, ambayo itaweza kusaidia kwa kutafuta namna ya kurudisha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mazungumzo ambayo yako yanafanyika huko jijini Luanda ndani ya nchi ya Angola, ambayo yanajumuisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi ya Rwanda, huku Kongo ikiwa inaishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, na pia upande mwingine Rwanda na yenyewe pia inaishutumu Kongo kuendelea kuwaami waasi wa FDLR, na hivyo kuweza kuiambia Kongo endapo Kongo itahitaji kumaliza huu mgogoro, basi wawe tayari kuweza kuwanyang'anya silaha waasi wa FDLR, na hapo ndiko kila kitu kitakuwa kimekamilika. Hayo ndio mazingira ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya jiji la Goma, na sio jambo la kushangaza kwa Rwanda kuzungumza vitu kama hivi, maana wamekuwa wakizungumza hivi mara kwa mara, lakini suluhisho inakuwa ni ngumu kuweza kupatikana. Kongo inakuwa iko tayari kuweza kuzungumza na kuweza kujaribu kupata suluhu, lakini Rwanda wanakuwa wanazungumza hiki alafu kesho wanageuka na wanafanya kitu kingine. Hii ni Baraka1 TV.